Haya, naarifiwa kwamba tunairejelea ile taarifa yetu kuu kutoka Mukuru ambapo miili mitano zaidi imepatikana katika chimbo la mawe la Mukuru Kwa Njenga jijini Nairobi na kufikisha idadi ya miili iliyopatikana kuwa 13. Kundi la kushughulikia marekebisho katika huduma ya polisi nchini kwa ushirikiano na mashirika ya kijamii limetoa wito wa kufanywa kwa uchunguzi wa kina kuhusiana na vifo hivyo na kufunguliwa kwa mashtaka dhidi ya wahusika. Sarafina Robi anasimulia zaidi.
Katika kile kinachoelezwa kama eneo la uhalifu, wananchi wengi wenye shauku walikusanyika karibu na chimbo la mawe katika eneo la Mukuru Kwa Njenga hii leo. Haya yanajiri huku miili ikitolewa ikiwa imefungwa kwenye magunia.
Because the bodies are dismembered, we are concerned that they may be commingled, and therefore this will require careful sorting and reassociation according to forensic medical best practice.
Baadhi ya miili hiyo inaonekana ikivuja damu huku mingine ikiwa imeoza.
So clearly this shows that this is not an incident that happened at once, but rather something that has been happening for a while, because there are bodies that are decomposing and there are bodies that appear to still have, you know, some been, have been dropped there fairly recently.
Evelyn Watindi Namai anadai kuwa aliota kuhusu dada yake ambaye alitoweka, ikambidi kutoka katika nyumba yake huko Kayole na kwenda katika chimbo hilo akitarajia kumpata.
Josephine mi alikuja kwa ndoto on Monday, kaniambia, "Dadangu, mi nasikia baridi, niko kwa mto." Nikamuuliza, "Kwa mto wapi?" Kaniambia, "Unaona ile maji ile yenye iko na takataka ile pale, niko chini kwa hiyo maji. Mimi waliniua wakanitupa kwa hiyo maji."
Baada ya kuwashirikisha maafisa wa polisi, ilimbidi kuwalipa wapiga mbizi ili kumsaidia kutafuta mwili wa dada yake katika chimbo hilo. Hata hivyo, dada yake hakuwa miongoni mwa maiti zilizopatikana kufikia hivi sasa.
Nikaenda polisi, nikakuja na maaskari, tukaenda paka pale kwa damu hapo, ni tukaongea ongea na vijana, vijana wakasema kabla waanze kutoa hiyo mwili ni walipe. Sasa mimi nikaongea na vijana, nikafanya nini? Nikawa sort out.
Miili minane kati ya hiyo imetambuliwa kuwa ya wanawake.
All the 8 are women. They are young and in their 20s. Many of them have been dismembered, and until the pathologists are able to essentially do the forensic work that they need to do, we will not know much more.
Leo miili mitano zaidi iliyokatwakatwa ilipatikana.
Of the 5 packages that were retrieved today and have just gone to City Mortuary, we know that some of them contained bodies and at least one was a female woman at various levels of decomposition.
Kundi la kushughulikia marekebisho katika huduma ya polisi humo nchini kwa kushirikiana na mashirika mengine ya kiraia sasa linataka kuchukuliwa kwa hatua.
To ensure that the forensic death investigation process, that is postmortems into the cause of death, this should be done with independent observers. As the Police Reforms Working Group, we are available.
When we come across the bodies, wherever you gather information, please do not interfere with them because it will affect the quality of the evidence and we need the evidence.
Kupatikana kwa miili hiyo kumewashtua wakazi wa eneo hilo, huku walio na ujasiri wakisaidia katika shughuli ya kutoa miili hiyo.
So huyu ndio the main diver, huyu ndio amefanya hiyo kazi ya kushuka chini.
Rais William Ruto ameagiza uchunguzi wa haraka kuhusiana na kupatikana kwa miili hiyo.
Mimi nataka nihakikishia Wakenya wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua.
Huku zoezi hilo likiendelea, mashirika ya kijamii yanataka eneo hilo la uhalifu kulindwa kwa haraka ili wafanye uchunguzi wa kitaalamu kuhusu maiti hizo. Pia wanadai kufungwa kwa majimbo yote yaliyo wazi. Sarafina Robi, Dira ya Magwiji.